Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, inakuwaje mtu wangu wa nguvu kabisa ambao unaendelea kupambana na zile stories zote kali ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. Sasa leo Bongo Update iko hapa kukuletea ukweli wa mambo ambayo pengine ulikuwa hujayajua kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea mitandao ya kijamii. Tukumbuke katika siku ambazo zimepita, wakati Diamond Platnumz anaiachia ngoma yake, aliposti teaser ambapo ilikuwa ikimuonyesha mdogo wake na Vanessa Mdee, ambapo Diamond Platnumz aliandika caption ambayo ilileta niseme mtafaruko ama kitu kizito kuhusiana na caption ambayo aliandika Diamond. Diamond aliandika, mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui hata timing inakoseaga wapi, mwana wa Mama Dangote. Sasa akawa anajaribu kuanika mahusiano yake wazi ama akijaribu kutoa zile hisia zake za moyoni kwamba yani yeye mwenyewe hajui anakoseaga timing zake wapi, lakini kiukweli ameonyesha kumpenda ama anampenda sana Mimi Mars ambaye ni mdogo wake na Diamond Platnumz. Sasa baada ya tu ya kupostiwa video hiyo, tayari ulianza kuonekana ukaribu wa Diamond Platnumz na Mimi Mars, ambapo sasa kila mtu alikuwa anasema kwamba tayari wawili hawa pengine wameshapata muda wa wao wawili kukaa na kuzungumza, na pengine wameshafikia muafaka, sasa wameamua kuwa katika mahusiano wawili hao. Mitandao ilikuwa inazungumza hivyo, na hata pia katika Insta story ambayo aliiposti Diamond Platnumz ilikuwa ikimuonyesha Mimi Mars akiogelea katika swimming pool ambayo kila mtu anayejua nyumba ya Diamond Platnumz ilivyo na swimming lake jinsi ambavyo lilivyo, lakini ilikuwa inasikika sauti ya Diamond Platnumz na alikuwa akionekana Mimi Mars akiswim katika swimming pool yake. Kwa hiyo kila mtu alipoiona video hiyo akasema wow, oh my god, sasa hapa tayari Diamond it's official ana date na mdogo wake na Mimi Mars ambao anapenda kujiita Sugar Queen, ambapo tukumbuke Mimi Mars ni mdogo wake na Vanessa Mdee. Sasa Mimi Mars amepiga story leo na mmoja kati ya kituo cha online media ambapo ni Millard Ayo, na amezungumza kitu ambacho pengine wengi walikuwa hawajakitarajia kuhusiana na ukaribu wake yeye na Diamond Platnumz. Sipendi nikuchoshe subscribers wangu, napenda kusogezea voice hii ambayo nimeipata kupitia Millard Ayo ya Mimi Mars akizungumza ukweli wa ukaribu wake kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz. Hii ni Bongo Update, enjoy na voice ya Mimi Mars, then usisahau kusubscribe kwa sababu ndio utakuwa mchongo wa kupata zile info zote kali kutoka hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Bongo Update. Endelea kubaki na sisi mshikaji wangu. Mimi Mars kwenye kipaza.
Nadhani kama kuna kueleweshwa chochote. Mwenye macho ameona, mwenye masikio amesikia, wanaonijua wanaelewa, wasionijua waendelee tu kupiga tilalila kusema ukweli. Kazi. Yeah.
Kuna safi.
Bwana we, mambo yatakuwa ni mengi lakini Mdee Music bado ipo na tunapambana. So yeah. Kama alivyosema kwenye interview zake amenikabidhi mimi na bado na yeye anaendelea kufanya vitu akiwa hata kule, maana mambo mengi ni digital. So tunaendelea kupiga kazi, jina bado lipo, lebo bado ipo, Mimi Mars bado nipo na nitaendelea kuwepo, so kazi inaendelea. Jamani tusubirini kidogo. Da, watu wa kufika na kufika tuanze na shida zetu. Sio kweli. Tusubiri kidogo jamani, wapumue kidogo tujue yamo yaliomo au vipi, unajua. Kabla hatujaanza hizo sekta. Kwenye mambo mengine tunashauriana sana kwenye mziki na mambo ya video concept na nini. Kwa hiyo yuko very active katika career yangu pia na namshukuru kwa hilo. So yeah. Swali lifuatalo video. Watu wangu wanaotaka kusikia wameshasikia. Wengine hao kwa kweli hawaniumizi vichwa.
Yeye anaonyesha badala ya kazi sasa.
We. Hayo ni mazungumzo ambayo yashazungumzwa na ni jambo ambalo haliwezi kutokea.
Kwa nini?
Ni mazungumzo yalishazungumzwa na imeshaisha hiyo. Nyie ndo bado mnaendelea kukimbia na hii treni. Ishapita, ishafika Kigoma.
Kuna uko na
Kizuri chake namshukuru Mungu ni mwelewa sana na muda wote niko pale bado tulikuwa tunaongea in contact, kwa hiyo yeye anajua kabisa. Ndio nimesema wanaohitaji kujua wanajua, wengine waendelee kupiga tilalila.
okay.
Kwa story nyingi sana na maswali mengi ambayo mwenyewe sina majibu. Kwa hiyo tuendelee na mambo mengine.
Na Hans.
Hanstone nilimkuta pale studio na yeye ndo amekuwa akinisaidia kuandika pale. So yeah.
Okay. No.
Kusema ukweli siwezi kujua. Maana kwanza na hiyo video tu ya kuonekana kwenye pool imekuwa shida. Sasa imagine tukionekana sehemu nyingine. Unajua watu hawezi kuelewa kwamba yule labda anaweza kaa na ushikaji na mtu kikawaida kwa sababu ya nature yake labda tulivyomzoea, but Sijui. Tuendelee tu kupiga kazi, na kwa sababu studio ni kwake, ni pale nyumbani, hawezi kufanya kazi studio nyingine, inabidi tumfuate tu. Kwa hiyo mpaka kazi ishe itoke, I'm sure mtasikia na kuona vitu vingi, lakini cha msingi jua mimi nasema ni kazi na ndio kinachotakiwa kufanyika basi.
Hakuna ule
Hamna. Hamna. Yeah.
kwenda mbu
Ya wananchi tushawazoea.
via
Kitu kinachoendelea haiwezi kushtuka, hamna kinachoendelea. So yeah.
Sawa, wanahisi ile zamani mlivyo
Oh, mi kila siku nitabandikiziwa watu na yeye atabandikiziwa, anafanya kazi, mi kanitumia post yake, nimeipost kwenye Instagram yangu, hamna issue, watu wanatoa nyimbo zao, wanaendelea na maisha. So ni watu tu wanapenda kujiconnectisha vitu vyao wenyewe.
na wengine wakaenda
Kwa nyimbo nyingi sana nimeandikiwa mimi, kwa sielewi, sijui mtu anatoa na anavyojisikia hali yake, labda na upepo, sijui. Ndana na Hanstone, lakini Hanstone ni mrefu sana, kwa hiyo mkiambiwa 1 2 3, mwanangu yeye akipiga tu mkono hivi kashafika kule katikati. Kwa hiyo da nilishindwa. Maliki zangu, nawashukuru sana kwa support yenu na DM zenu nyingi nimezipata, wengi mkinijulia hali, wengi mkiniuliza maswali na niliweza kuwajibu nimewajibu. Tuendelee kusubiria kazi zinakuja nyingi tu kabla 2020 haijaisha, na tuendelee kuangalia Kaa Sawa na Mimi Mars kila Alhamisi.
Huu wimbo mpya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.